Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona kama watu wamechafukwa kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Kila mmoja anaongea lake kuhusiana na Mange Kimambi kudai kwamba Priscilla ni kama amekurupuka kuolewa haraka haraka na Jux kabla hawajajuana kwa muda mrefu. Mange Kimambi ameposti picha ya Jux na Priscilla na kusema anyway, nawatakia maharusi ndoa njema, ila da watoto wa siku hizi unaolewa na jamaa umemjua siku mbili, akaweka emoji za kulia. Sasa huyu hapa anasema hii ndoa imekosa adabu au masharti ya ndoa. Anasema kidini ilipaswa atangaze kumsilimisha kabla ya kutangaza harusi. Kisha kama ni ndoa yenye heshima, alipaswa Jux ndo asafiri aende huko akabebe jiko huko Nigeria kwa binti na sio mke na familia kumfuata bwana kama vile wakimbizi. Kuna mengi muhimu sana hii ndoa imelaki. Ni kama anasema kwamba ila kama ukweli au uongo wanaujua wao wenyewe wahusika, but kwenye public hii sio ndoa ya maana. Do. Huyu akasema kwamba kweli kabisa Jux alipaswa kwenda Nigeria kwa ajili ya ndoa. Lakini inaonekana kama hayuko tayari kwa hilo. Huyu akasema pia kwamba NIDA ilishapita hiyo, hapo ni sherehe tu. Kwa sababu kwamba sio lazima kutangaza kusilimu, inatakiwa mashahidi wachache inatosha, kwani anasilimu kwa ajili ya watu au anasilimu kwa ajili ya maisha yake. Msifanye dini kuwa ngumu kwa kuweka uzushi mwingi. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba we watch, we don't judge baby. Ndiyo maana una maisha yako na wenyewe wana maisha yao, sio kila kitu kipostiwe. Wanaweka wanavyoamua kwamba wao wenyewe. Huyu akasema kwamba huko Nigeria ukienda kujitambulisha na kulipa mahari wao huwa hiyo ndiyo ndoa tayari. Wenzetu wanathamini ndoa ya kimila sana. Mama wa huyu binti alisema kuwa yote yamefanywa na wanasubiri ndoa ya Tanzania tu, ndoa ya karatasi. Halafu mimi naona ndoa ni baina ya watu wawili, ila labda jamii ilitaka kuona harusi zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaokaa miaka ya udaktari na mtu anakuacha anaenda kuoa mtu aliyejuana naye miezi miwili, nani mjanja? Kikubwa ndoa bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu wa kwanza kuongea haya ni Juma Lokole. Huyu akasema pia kwamba tatizo sio kujuana siku mbili, uzuri ni kuwa hamjalazimisha na hajaenda through media kutangaza kuwa anataka ndoa. Lakini pia kila kitu ni swala la muda na right person. Akasema pia kwamba mbona mimi nachumbiwa na tumejuana wiki iliyopita. Akasema kwamba Mange Kimambi hujawahi sifia kitu hata kimoja isee. Lazima uweke warakini. Siku mbili ndo zipi, na wakiwekwa miaka bila ndoa bado unawasema. Kwa sababu kwamba mfano AY na mkewe wamejuana zaidi ya miaka 10, wameoana miaka miwili haijafika wameachana. Jux ana jina, hamna cha kujificha. Mwanamke inatakiwa kukubaliana na yote. Yakasa kwamba AY umeenda mbali, Mange Kimambi yeye mwenyewe si aliolewa na mpaka na wazee ikawaje? Huyu akasema pia kwamba wakukaa nao miaka 5 hata hawaoi, bora hawa wa siku mbili na Mungu huwa anabariki. Huyu akasema pia kwamba kaka kalipa na yeye kaamua kuoa kwenye nchi ya ex wake alipoolewa. Huyu akasema pia kwamba watu wamejuana Insta na wapo kwenye ndoa miaka sasa, kwamba ni miaka sasa. Hebu acha uchawi, acha watu waliobahatika kupendana wapendane, na sisi wengine tupate moyo, siku moja zamu yetu itafika. Sio kila kitu mnatabiria watu mabaya. Of course. Yakasa kwamba sisi tunakupa baraka zetu, unazibinya au vile sisi ni watu wa hali ya chini nini. Tumekuomba kupaza sauti shida yetu ya kampuni ya mapembelo umeuchuna. Yakasa kwamba Jux na mkewe waache kabisa. Anasema kwamba hukosagi cha kusema, wakikaa muda mrefu unawaita ving'ang'a. Ndoa ni riziki. Mange Kimambi.
Au akasema pia kwamba Zuchu anasema king'ang'a sijui anataka nini wewe. Kwamba Zuchu unasemaga ni king'ang'a sijui unataka nini wewe. Nilichogundua Mange Kimambi unapinga tu kila kitu. Zuchu hajaolewa. Unamsema kwamba haolewi anatumika tu. Na huyu ameolewa unasema kaolewa mapema. Ili mradi tu content zisikosekane. Ila kuna muda bwana unaongea hovyo tu. Sasa watu wamejuana miaka 8 wakioana kuna shida gani? Anasema kwamba wasipooana tena ungesema. Yakasema kwamba Mange Kimambi hapa naona wivu utakuua jamani. Wafikiria hawa ni hao mababu zako wa kizungu nao taka relationship nao huko Marekani. Anasema kwamba hebu muache Priscilla wetu bwana akafurahie ndoa yake. Mimi mume nikimjua hata leo kesho ananioa. Anasema kwamba umri hausubiri ujue, and the true love doesn't wait. Miaka 10 ya uchumba ndoa tumekaa miaka 2 moto ushawaka huko. Anasema kwamba njoo muelezee Mange Kimambi swala la kukaa miaka kwenye uchumba limewahi tusaidia nini? Akamtagi hapa mke wake anaitwa Happiness Lucas. Haya bwana, huyu akaja akasema